App ya Tigo Pesa na
Kagera Sugar ushtushwe na utambulisho wa mchezaji wao mshambuliaji huyu, namzungumzia Yusuf Mhilu kutoka huko Kagera. Wakashtushwa na taarifa ya utambulisho wake kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na tulipowatafuta walizungumza mengi, lakini kikubwa ni kuhusiana na swala zima la kutokuwa na makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo. Sakata hilo limeendelea na hii leo uongozi umefunguka mengi zaidi, na ni kuhusiana tuna huyo mchezaji.
Ni mambo ya ajabu kweli kweli ambayo yanaendelea kwenye hii dili. Ni kama tunafanya vitu ambavyo vinadharaulisha mpira wetu, haiingii akilini. Tunakuwa na wachezaji ambao yani wanashindwa kuwa na uelewa wa vitu vidogo, alafu tunazungumzia moja ya klabu kubwa kwenye hii nchi, alafu pia hivyo hivyo inafanya vitu ambavyo haviingii akilini kwa akili ndogo kabisa. Mchezaji ana mkataba na klabu yake ambayo amemaliza nayo msimu. Kama unamhitaji, kwa nini usifate hizo njia zote ambazo unatakiwa uzifate? Uende tu mchukue mchezaji umsainishe mkataba, alafu baada ya hapo tena mimi sifikiri kama ni mchezaji tu mwenyewe kaamua tu atoke hapo aende TFF akaombe kwamba nimeamua tu niende nikavunjiwe huu mkataba ili ishu yangu ya kwenda Simba ikamilike. Inawezekana kuna baadhi ya watu aidha hawatoki kwenye hiyo club ambayo imemsaini mara ya pili, ama ni watu wake binafsi. Sasa hapo inakuja swala la yeye mchezaji kashafanya kosa la kwanza ambalo Kagera waliamua kulisamehe, anarudia kufanya kosa la pili la kwenda kwenye shirikisho kuomba mkataba uvunjwe. Maanake kama umemsikiliza vizuri huyo katibu wa Kagera anasema kipindi kile ambacho Simba ilimtambulisha Mhilu alishatambua kama lile ni kosa, lakini walichokubaliana ni kwamba lile kosa walifute pale pale na kila mtu aendelee kukaa kimya. Lakini kilichoamsha wao kama Kagera ni baada ya kushtuka kwamba mchezaji ameenda kuomba mkataba wake uvunjwe na Kagera. Ukiangalia Kagera ana haki katika hili swala, ni mchezaji ambaye wamekuwa naye, wamekuwa labda wakimpa stakabali zake zote zile ambazo walikuwa nazo kwenye kimkataba. Kwa hiyo hata kama ikitokea kuna klabu nyingine inamhitaji, lazima Kagera walipwe, na wao wana hiyo release letter ambayo itamruhusu mchezaji kuondoka. Kwa hiyo hakuna njia ambayo unaweza kupitia hapo ukampata huyo mchezaji kwa free. Njia ambayo unaweza kupitia ili umpate kwa free ndo kama hiyo ya kumshawishi labda mchezaji aende kwenye shirikisho akaombe mkataba uvunjwe, kitu ambacho sifikiri kama kinaweza kutokea. Kwa hiyo kila nikifikiria labda hizi songo mbingo lengo lake ni nini, naona ni vitu ambavyo haviniingia akilini kwa kweli.
Umetaja songo mbingo, neno la zamani kweli kweli. Ukimsikiliza Ali Masud vizuri, ni kama hawana shida na Yusuf Mhilu, yaani hawana tatizo naye kabisa. Nataka tuzungumze taasisi hizi mbili ambazo ni taasisi kubwa, Kagera Sugar pamoja na Simba, ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine ni mfano mkubwa na ni mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine vya soka Tanzania bara hapa katika ligi kuu. Unapokwenda kutaka kumsajili mchezaji, kwanza kanuni inasema huwezi kuanza mazungumzo na mchezaji mpaka mkataba wake uwe chini ya miezi 6.
Na miezi 6.
Sita. Ukishakuwa na miezi 6 kwenda juu, huwezi ukazungumza direct na mchezaji. Unapaswa kwenda kuzungumza na nani?
Siku hizi hata miezi 6 lazima pia uwataarifu club.
Yes, una taarifa, lakini umepewa go ahead ile chini ya miezi 6.
Yeah.
Miezi 6 kwenda juu, nimeanza na miezi 6 kwenda juu.
Yeah.
Inabidi uanze kuihusisha klabu ambayo inamiliki. Inavyoonekana, mimi nilivyoelewa hili swala ni kama kulikuwa kuna mawasiliano hivi, mawasiliano yale ya easy, unafahamu kwamba okay, you go on na hizi process nyingine, wakati sisi tunajadiliana bei. Kuna tatizo hapa, kwa sababu hata baada ya kutambulishwa bado kuna mazungumzo yanaendelea. Yaani Kagera sio kama wanalalamika sana, hapana, wao wameshikilia mpini sasa hivi wa bei ambayo wanataka kuiweka mezani ili Simba mchukue Mhilu mazima.
Yeah. Nafikiri kwenye swala kama hili yani watakokuwa wanasema ukweli ni Simba na Kagera. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba hakuna hata mtu mmoja ambaye ameibuka kuongea kuhusu hili swala la Mhilu. Na ukimsikiliza Ali hapo anakuambia walishaka mezani jinsi wanakujadiliana ada. Bei zimetajwa takriban 4 tofauti. Kwa maana yake bado hawajakubaliana ada. Na hapo mimi ndo napopata kigugumizi. Yaani kama ada mjakubaliana inakuwaje mchezaji anatambulishwa katika timu nyingine? Maana yake bado hajauzwa. Sasa kama hajauzwa anatambulishwa vipi kama ni mchezaji wa timu nyingine?
Anavaaje jezi ya timu pinzani?
Ya, yani sijakuuza bado.
Tayari ni kosa hilo.
Tayari hilo ni kosa, ni kosa ambalo Kagera waliamua kulimezea mate. Kwa ameona kuna kitu kingine tena kimeibuka, naona mbona kama wanatulazimisha mikono yetu sasa.
Nafikiri kuna utendaji wa kimazoea katika hili jambo. Yaani kuna vitu vimefanyika kimazoea katika hili jambo na inasikitisha, to be honest. Kwa sababu kwa huku tunapoelekea nilikuwa sifikiri kama iko siku tutarejea katika vitu kama hivi. Yaani nilikuwa sitarajii hata kidogo. Na tunapiga wimbo wa tunataka kufika kule juu zaidi, tuendeshe vilabu kisasa zaidi. Nafikiri hii haionyeshi ishara nzuri kama kweli tunataka kuendesha vilabu kisasa zaidi. Mimi nitamani sana nisikie upande wa Simba, yani watakubali haya madai ya Kagera ama watayakana kwamba haipo hivyo. Nilikuwa natamani sana niwasikie nao wanaongea hivi, kwa sababu ukimsikia katibu mkuu wa Kagera jinsi anavyoongea confident kabisa, anajiamini kabisa ni kwamba wenyewe wamefanya kila kitu sahihi, ni upande wa pili. Na hata ukimsikiliza Ali anakwambia kwanza sisi hata hatujananiliwa na Simba. Kwanza huyo Mhilu. Kwa wenyewe kwanza wanataka kwanza kumalizana na huyo Mhilu. Kwa hata kwa Simba bado hata hajaingia. Ila wenyewe wanakwambia kwa Simba, yani kuna muda anawakataa kwamba si hatuna shida na Simba, afu kuna muda kasema tayari wameshakaa mezani, kuna ada kama 4 hivi tofauti tofauti zimeshawekwa.
Zimeshawekwa.
Kwa hiyo
Na nafikiri tatizo na Mhilu, Kagera na Mhilu lilianza pale ambapo wamekwenda peleka shauri TFF.
yes.
Yeah, kwa sababu ya mambo yeah.
Na unakumbuka hata kipindi kile ambacho tulimpigia simu huyu huyu Ali, alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hana confidence ama hajui kile kitu ambacho anakiongea. Na yes, na inawezekana kipindi kile ilikuwa ni baada ya sasa wao kukubaliana kwamba nyinyi mshamtambulisha basi kila mtu apige kimya, lakini huyo mchezaji ni wetu.
Alikuwa akisita, yani yupo katikati, yeah.
Yani iwe ipite hivyo tu kwamba kila mtu akae kimya. Ndio maana akawa hajui hata aongee nini. Maana ni kweli mchezaji ashatambulishwa, lakini kila ukimuuliza unategemea akupe tu majibu rahisi, lakini kwake alikuwa magumu kweli kweli, kutokana na wote wawili waliamua pande zote mbili wakae kimya. Lakini sasa hizi umeona baada ya hili swala kurudi hivi, unamuona hata confidence yake imekuwa kubwa sana na anachokiongea sasa anakijua.
Imeongezeka.
Mimi sielewi tatizo liko wapi, kwa sababu Mhilu ana mtu ambaye anamsimamia Mhilu ni mtu makini kweli kweli. Mimi namjua ni mtu makini, Mikaya ambaye ni katibu wa Namungo, huyo ndio meneja naye mjua mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu makini ambaye kwenye soka amekaa na anajua misingi yote na taratibu zote za usajili. Hii issue ya usajili na kila kitu mimi kwangu sio issue, sawa, lakini kitendo cha mchezaji ambaye ana mkataba ambaye uko valid na anaenda TFF kuomba kuvunjiwa mkataba aende akasajiliwe na timu nyingine, ile hali bado mkataba wake anautumikia kwenye klabu nyingine, hapo kuna walaki, kuna nguvu ambayo ameipata. Huwezi ukaenda tu kufanya kitu kama hicho. Cha kwanza. Cha pili, Mhilu wakati anasajiliwa Kagera, sawa, alikuwa na mapendekezo yake ili asaini Kagera, sawa, ili asaini aliomba kiasi cha fedha na kila kitu, pamoja na mdogo wake Mhilu kama unamjua, asajiliwe kama sehemu ya signing fee ya nani, ya Mhilu.
Anaitwa Dickson Mhilu.
Sawa, Kagera ilikubali na mambo yote yakaenda. Sasa unapoondoka hivi, kwanza unamtengenezea mazingira gani mdogo wako ambaye tayari ushampa platform ya kufanya ya kuendeleza kipaji chake, sawa. Cha pili, wewe mwenyewe unatengeneza image gani hapo? Cha tatu, unaitengenezea image gani klabu ambayo unaenda? Kwa sababu msimu huu tunamwongelea Mhilu. Msimu uliopita alikuwa nani kwenye issue ya usajili kutoka Simba? Alikuwa Morrison kama tunakumbuka. Lakini katika scenario kama hizi kuna kipindi kama tunakumbuka huko nyuma ilishaitokea issue ya kesi. Alisambulishwa na Yanga kati ya hajamalizana na Simba siku 5 zilizobakia. Lakini tunakumbuka Mbilingi ilikuwaje. Kwa hiyo Simba wanajua kitatokea nini kama walichokifanya hicho, kwa sababu nyuma walishaikuwa Yanga walishakifanya hivyo na Simba walikomaa kweli kweli na walifuata sheria na walikuwa na haki. Hata siku moja kwenye mkataba una haki.
Kilichotokea pale alipigwa fine.
Yanga ile issue ya kesi alipigwa fine.
Kesi alipigwa
Kwa sababu kuna mawili ikitokea hivi, aidha mchezaji mwenyewe anapigwa fine, kesi alipigwa fine.
kesi alipigwa fine. Kitu kama alifungiwa au alipigwa fine, kitu kama hicho.
Alipigwa fine.
Sawa.
Mimi ujue natamani yani kama sijui ni Mkai au Mkule au Mwanaidi.
Yupo katika harakati kufanya hivyo.
Yeah, kwa tafuta Simba natamani niasikie majibu yao.
Yeah.
Nikiasikia majibu yao, yani nitajua kabisa nani ambaye anatufanya sisi tuonekane watoto. Kabisa, yani nitataka kujua nani anayetufanya tuonekane watoto. Inawezekana walishaanza kuongea huko chini, wamevurugana, wanakuja kutuletea tena huku. Yani Kuna mmoja hapa anataka kufanya umma wa Tanzania ni uonekane kama watoto. Kwa hiyo nataka nisikie yani Simba nao wanajibu, kwa sababu haya ni mashtaka makubwa, ni serious allegation.
Yeah, sawa.
Yaani kama unapigwa penalty ni penalty moja kubwa sana. Kwa sababu moja, kama yani ukupata hata ruhusa ya kwenda kuongea na mchezaji ambaye ana mkataba zaidi ya miezi 6, umeenda kuongea naye bila kuwasiliana na klabu. Now that's serious. Hiyo iko serious kweli kweli. Kwa hiyo ningetaka kusikia na upande wao nao Simba pia wanajibu vipi, kwa sababu huu ni mpira ambao tayari ni kete ameshaisukuma hali. Katibu mkuu wa Kagera ameshasukuma kete. Kwa hiyo anasubiri Simba atasukuma kete gani. Kwa hiyo inaweza ikafika muda ikawa kama vile panya na paka, yaani wanawindana, nani atakafanya hivi, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi. Kwa sababu ifike mahala kwa sababu ukweli ni kwamba kuna watu wengine pia wanaanza kuuliza sasa hii inakuwaje? Ni mchezaji wetu sio mchezaji wetu? Ni mchezaji wa Kagera sio mchezaji wa Kagera? Mchezaji wa Simba sio mchezaji wa Simba? Na watu wana haki ya kujua mchezaji ni wa wapi.
Sawa.
Inawezekana ambaye ameyafikisha haya yote hapa ni mchezaji husika, kwa sababu unajua siku zote mwamuzi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mimi natamani kucheza Simba, lakini na mkataba na timu fulani. Ilikuwa inapaswa kwanza aanzie kwa timu yake kwamba kuna watu wananihitaji au mahala anayemsimamia afanye mazungumzo na mwisho wa siku akae mezani. Lakini tukizungumzia pia swala zima la Kagera wenyewe, ili swala walilianzia kama kwa upole, kama ambavyo walivyozungumza Ali wiki ile iliyopita, walizungumza kwamba haya mambo hawakutaka yaende public. Sasa hivi wameshituka. Sasa kulileta tena hivi public, unajua bado inaleta sintofahamu na taharuki pia. Maana si wenyewe hatujui tushike lipi, nani ni nani.
Sawa.
Kashatambulishwa kule, bado ni mchezaji halali wa huku.
Bila shaka bado tupo ndani ya mahakama ya michezo bwana. Shukrani sana kwa wale wanaotupatia nguvu kubwa katika ile home ground. Asante sana kwa Tigo. Kwa sasa malipo ni yale yale.